Uhaligani na hujambo, karibu sana kutazama yale ya kimichezo, ukiyasikiliza yote ya kimichezo, kujua zile fakti zote za kimichezo. Leo ligi inatamatika majira ya saa 10, mechi zote zinapigwa viwanja tofauti tofauti, Dar es Salaam, mikoa mbalimbali. Dar es Salaam leo kutakuwa na michezo miwili mikubwa, michezo ambayo inatazamiwa kwa ukubwa zaidi. Niseme mitatu kwa sababu kuna vita na Matupu Skola pale na Faisal Salum anaingia uwanjani dhidi ya Dodoma Jiji. Simba Sport Club wanacheza dhidi ya KMC, Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, na ndio mchezo ambao unatazamiwa kwa ukubwa zaidi kwa sababu Young Africans endapo atapocheza mchezo wa leo na Simba Sport Club akafanikiwa kushinda mchezo wa leo, basi wanamsimbazi watanyanyua makwapa na vijidede ya kuanzia pande za Kariakoo, Mbagala na sehemu mbalimbali ambapo mashabiki mbalimbali wa Simba wapo. Nipo na Dossa Dos Santos, nakuja kuyazungumza yale yote ya kimichezo, nakuja kuzijua zile fakti za kimichezo. Unajua huyu ni mzoea wa kuzungumza yanayoeleweka. Dossa Dos Santos japokuwa anapokea maoni asi, lakini yeye yupo kwa ajili ya hivyo vitu. 24seven Media ndio media yako ambayo itakuletea matangazo mbalimbali kuanzia interview kali na mambo yote ambayo yataendelea nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Nyuma ya kamera Mawala Bakali, jina langu ni Shabani Bushiri.
Yanga bingwa inafungwaje?
Wewe unakuwa uwanja gani leo Dossa?
Yanga hii inafungwaje? Ah, Yanga bingwa nafungwaje? Hatari hiyo, Konde Boy.
Sasa
Ah, mnyama kutoka kusini huko Mtwara hiyo.
wanakuambia ile vita ambayo wameshindwa vigogo wanakuja kuimaliza leo JKT Tanzania, Dossa Dos Santos.
JKT Tanzania. Mimi ni shabiki wao.
JKT?
Yes. Mimi ni shabiki wao.
Sasa leo utakuwa upande gani? Mbona uelewi?
Mimi ni shabiki wa kocha Ahmad Ali wa JKT Tanzania. Lakini mimi ni shabiki mkubwa wa Said Hamisi Ndemla, kiungo wa mpira.
Vijana wako?
Moja ya vijana ambao wakati wako unyamani pale nikasema Tanzania tutajivunia kuwa na midfield bora. Lakini wakati mwingine tunapanga yetu na Mungu naye anapanga yake.
Anapanga.
Lakini bado haitaondoa uhalisia kwamba one of the best midfield ambaye tumewahi kuwa nao kama nchi basi ni Said Hamisi Ndemla.
Umewahi au munaye hiyo kuna nchi?
Tunaye. Tumewahi kuwa naye kwenye national team kwa sababu hivi sasa hayupo, lakini naamini bado tunaye. Kwa hiyo leo ni kibarua kingine kigumu kwa Yanga. Na niliwahi kusema ili Yanga awe bingwa ni lazima mfunge JKT. Ili Yanga awe bingwa ni lazima angalau wapate suluhu dhidi ya JKT. Na ili Bushiri lichukue kama lilivyo, Yanga hajawahi kucheza mechi nyepesi dhidi ya JKT.
Ndio.
Yanga hajawahi kupata matokeo ya kelele mama dhidi ya JKT, hususan anapocheza kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Sasa Mohamed Ali jana amezungumza kwamba wana lengo la kulinda unbeaten yao kutofungwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo na Young Africans. Pengine kutokana na hiyo kauli, tutegemea ushindani mkubwa leo kwenye hiyo game.
JKT bila kauli ni washindani sahihi sana wa vilabu vikubwa Tanzania. Ni timu ambayo wakati ambao huja utarajia ndio inapoenda kukuuliza maswali. Ni timu ambayo kipindi umejiandaa kufanya jambo lako ndio inakwenda kukuuliza maswali, inakutia dosari. Sina mashaka yoyote na Yanga. Sina wivu wowote na Yanga. Sina roho mbaya yoyote na Yanga, lakini lazima nikubali Yanga leo ana kazi kubwa sana kufanya dhidi ya JKT.
Kwa tusishangae kuona Young Africans anapigwa goli na ikalala hivyo hivyo.
Na sitoshangaa leo kuona Mende anaangusha kabati.
Ila ni ngumu sana basi.
Ndio maana nikasema hivi, sitoshangaa leo JKT akamuulizwa maswali magumu Yanga kwenye usajili aliofanya msimu mzima. Sitoshangaa leo JKT akamwambia Yanga, bomoa timu yako, tengeneza upya kwa ajili ya mashindano ya CAF Champions League. Sitoshangaa kwa sababu Yanga kama akiingia kwa ajili ya kumwadhibu zaidi JKT, huenda akaadhibiwa yeye zaidi ya JKT.
Kwa kikosi kile.
Lakini imani yangu ni kubwa mno kwa Yanga kwa sababu Yanga hahitaji kutumia nguvu kubwa kuchukua hili kombe. Anachohitaji ni alama moja ama alama tatu kwenda kuchukua kombe. Lakini akitaka yale mambo ya kumkimbiza mwizi, tutakuja kwenye ile kauli yetu ya wazee.
Usijisifu una mbio, msifu na anayekufanyaje? Anayekukimbiza. Kwa leo Yanga anakwenda kucheza mchezo muhimu, mchezo wa maamuzi, na ni mchezo wa kihistoria, lakini Yanga anahitajika kuwa na nidhamu zaidi ya JKT.
Sasa JKT ana advantage ya uwanja, ameuzoea uwanja na anajua acheze wapi, atulie wapi. Pengine kuwa na advantage hiyo inamtengenezea kuwa na uchezaji mzuri kwenye mchezo wa leo na kuwa na performance bora, na inawezekana akapata matokeo dhidi ya Young Africans.
Na hilo jambo Bushiri ndio linakwenda kutuaminisha kwamba mchezo wa leo utakuwa ni mchezo mgumu. Mchezo wa leo ndio utakwenda kutuamua kwamba lolote linaweza kutokea kwenye maisha. Unajua wakati mwingine Mungu anaweza akakupa dhiki miaka 50, mwaka wako mmoja ule wa kufa ndo akakupa mafanikio.
Na unafa.
Afu kafa. Lakini Mungu anaweza akakupa raha kuanzia kuzaliwa kwako, lakini ule mwaka wako wa mwisho ule ndo akakupa shida.
Kakufuru.
Unaona vizuri? Kwa hiyo Yanga ameanza raha kuanzia mwanzo mpaka leo mwisho. Lakini leo siku ya mwisho pia inaweza ikawa kwake ni chungu. Au JKT kaanza kwa madhila makubwa kwenye ligi, lakini leo inaweza kupata faraja. Lakini imani yangu, mtazamo wangu, hisia zangu, leo Yanga na nafasi ya kuwa bingwa kuliko timu yoyote kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Tukiachana na ubingwa, kuna vita kubwa ya top scorer. Na Young Africans wana mchezaji ambaye anawania hiyo tuzo ya top scorer, Allan Okello na mabao 14. Mbele yake kuna Faisal Salum mwenye mabao 15. Pengine tukiacha ubingwa, kuna namna ambavyo wachezaji wa Young Africans wanapaswa kumtazama Allan Okello kwenye mchezo wa leo, Dossa?
Mimi nitaendelea kusimamia msimamo wangu ule ule Bushiri. Hata malaika aje aniambie chagua kifo au Allan Okello kwa top scorer, mimi nitamwambia nichukue.
Kwa nini?
Football mimi naielewa, naijua. Mechi yenye kuhitaji alama moja sio mechi ambayo wachezaji watakwenda kutengeneza mpango mkakati kwa ajili ya mtu mmoja. Ni ngumu sana Allan Okello kwa top scorer wa ligi.
Ikitokea amekuwa top scorer, haya maneno yako
haitotokea. Labda wasicheze na JKT. Labda wasicheze na JKT.
Na KMC, eh?
Lakini JKT hawa hawawezi wakathubutu wao kufanywa daraja watu kuchukua kombe, wao kufanywa daraja kuwa MVP, wao kufanywa daraja kutoa mchezaji kwa top scorer. Hatukubali.
Lakini na viwango pia vya mchezaji mmoja mmoja, Dossa, vinaweza kuamua mechi ya leo kwa Young Africans. Wewe ulioni hilo?
Sina doubt. Lakini nimezungumzia kwenye kinyang'anyiro cha top scorer. JKT mimi ninavyowafahamu, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji mimi nimegonga nao ngozi ya mtaani pale. Nimeongea nao wameniambia hivi, sisi sio daraja.
Lakini pia wakishinda mchezo wa leo JKT kutakuwa daraja pia kwa Simba, wamefanikiwa kubeba ubingwa, endapo na Simba pia watashinda. Bado hawajawa daraja bado.
Mimi sisemi kama JKT atashinda.
Hao sio wamekwepa daraja.
Mimi sizungumzi kwamba JKT ana nafasi ya kumfunga Yanga. Mimi nazungumzia uhalisia wa mechi yenyewe. Mechi ile ni ngumu, na mechi ikiwa ngumu kama hii ni ngumu sana mchezaji kufunga goli tatu. Football ya sasa ina maajabu mengi. Jana tumeshuhudia chama langu Morocco limemtoa Uholanzi, moja ya timu yenye historia kubwa sana duniani. Lakini tumeona tena bingwa wa dunia katolewa Ujerumani. Ndipo pale ninapokuja Bushiri nikakwambia ili Yanga achukue ubingwa anahitaji discipline over. Yaani sio kwa sababu tu Kizinga kule kapiga makelele yake Yanga bingwa basi ndio Yanga itakuwa bingwa kirahisi kama anavyosema. Sio kwa sababu yule mzee wa Kilinge kule kasharoga kalivyoroga ndio kaona Yanga ndio inakuwa bingwa. No. Football heshima. Football quality. Na ili Yanga awe bingwa anahitaji kuonyesha nidhamu zile ya JKT. Sababu mimi wakati nacheza mpira kocha wangu Marehemu Shungu aliwahi kuniambia kuna mbinu inaitwa counter attack hiyo. Yaani unamwacha mpinzani alokuwa bora acheze mpira alafu wewe piga counter attack moja tu.
Na hiyo ndio inanikumbusha mwaka 2010 na ngapi Barcelona anacheza na nani? Na Chelsea. Chelsea, Barcelona kadominate game dakika 89. Chelsea kakaa nyuma tu hivi Bushiri.
Anatizama mchezo.
Kumbe Mourinho alishaambia kuna kitu kinaitwa counter attack. Ikapigwa ndefu kule kamkuta Fernando Torres, kakimbia na kipa tukaenda kamramba kaika kambani. Mechi imeisha hapo hapo.
Chelsea ameshinda.
Chelsea akashinda.
Maana yako ni nini?
Maana yangu Yanga wajiandae na mpango mkakati wa JKT. JKT leo kwa namna walivyonieleza watakuja na mpango mkakati wa counter attack. Counter attack unaweza ukamuona timu pinzani inacheza mpira mkubwa mno, kumbe mpinzani kawaheshimu. Yeye anasubiri boko moja tuende akaimalize mechi. Kwa hiyo Yanga asipokuwa makini hilo linaenda kumpata. Lakini mimi naelewa na nafahamu Yanga na nafasi kubwa ya kuwa bingwa na sina sababu ya kumkataa kuwa bingwa msimu huu.
Kwa mchezo wa leo wa maamuzi Dossa, kumkosa kama aina ya beki ya Young Africans Job, pengine ni pengo kwa mchezo wa maamuzi wa leo.
Dickson Job ana alama yake ndani ya Yanga. Ana daraja lake ndani ya Yanga. Ameshatupeleka nchi ya ahadi sehemu mbalimbali. Mimi bado nakubali mpaka leo Yanga wana shida kwenye eneo la center back. Nakubali mpaka leo tuna changamoto kubwa sana kwenye eneo la ulinzi. Na ile Bushiri lichukue very exclusive kabisa. Yanga sio Okelo. Yanga sio Dube. Wala sio kina Abuya. Yanga ni Diarra. Kaangalia mechi nyingi sana Yanga walizoshinda. Wameshinda kwa sababu Diarra alikuwa iko imara kule golini. Mimi nimeangalia vizuri mechi ya Azam na Yanga juzi. Sitaki kuwadharau wachezaji wengine, lakini moja ya mtu ambaye ametupa zile alama tatu kwa ni Diarra.
Performance yake.
Lakini nenda kaangalia mechi ambayo tulicheza na Simba Zanzibar. Diarra anakuwa man of the match. Kwenye database of football inakueleza kwamba ukiona goalkeeper kawa man of the match, basi timu yako ilizidiwa.
Imeshambuliwa.
Imeshambuliwa. Bushiri, hivi vitu tutavipata sehemu nyingine. Kwa hiyo Yanga ina shida kwenye eneo la ulinzi. Yanga ina shida kwenye eneo la midfield. Yanga ina shida eneo la ushambuliaji. Yanga imeimarika eneo la goalkeeper.
Ingine kote hakuna kitu.
Mimi kwa mtazamo wangu. Na sitoshangaa Yanga ikawaacha wachezaji takriban 10 wakaleta wengine wapya. Sitoshangaa. Sababu utaleta wangapi, utaacha wangapi? Leo nikisema ni wataji wachezaji ambao mimi nikikaa kichwani kwangu nasema hawa wamechoka ndani ya Yanga, wafika hata 12.
Wanafiki?
Wanafika 12.
Wanafika.
Hey.
Taja watano tu Dossa.
Sasa hiyo itakuwa ugomvi.
Baada ya mchezo wa Meja Jenerali Isamuhyo kuna mchezo mwingine KMC majira hayo hayo ya saa 10. Simba Sport Club dhidi ya KMC. Na mchezo wa leo Simba Sport Club wanacheza kwa nguvu zote. Lengo lao kuwania ubingwa. Mchezo wa leo Simba Sport Club wanahitaji wapate magoli mengi. Mchezo wa leo wanatakiwa wafanye kila kitu ili mradi waoneshe performance bora. Mchezo wa leo unauona mchezo wa aina gani? Ukizungumzia kwa uzoefu wako dakika 90 za Simba na KMC zitakuwaje Dossa?
Simba ana njia nyepesi ya kuchukua ubingwa.
Nyepesi?
Ya kuchukua ubingwa.
Sio ngumu.
Simba ana ndoto rahisi za kuwa bingwa msimu huu kwenye hii mechi ya mwisho. Wewe unafahamu na ndugu yangu hata Mawala pia anajua kwamba moja ya timu kibonde kwenye ligi kuu msimu huu ni KMC. Kwa hiyo anaenda kucheza na Simba, Simba ambayo inahitaji mambo haya mawili. Moja itoe top scorer. Pili inahitaji kuwa bingwa. Sababu mimi sioni sababu, sioni dalili, sioni ndoto ya KMC kumzuia Simba.
Kuna mchezo ulichezwa pale Kinondoni, Young Africans dhidi ya KMC. Mchezo ulikuwa mgumu sana kwa Young Africans. Pengine kutokana na performance ambayo walionyesha kwa Young Africans haikutishi kuionyesha na kufumbua makucha yao dhidi ya Simba leo.
KMC.
KMC Hawa KMC Usishangae wakifungwa goli 5.
Yeah. Hao hao. Goli
5. Usishangae akafungwa goli 5. Na usishangae leo KMC akafanywa kama daraja watu kuwa top scorer wa ligi. Usishangae.
Nani ambaye unamuona anaweza akafanya daraja kwa Simba hapo kwa top scorer na Dosa?
Wapo. Kuna watu wa Simba pale wana goli 9, wana goli 10. Everything can be happen.
Anaweza kushinda goli 16. Anaweza kashinda goli 6, mwenye goli 10 anaweza kushinda goli 6, ile na goli 16 awe top scorer.
Mchezaji hawezi kufunga goli 6 kwa wakati mmoja.
Anaweza kutokana na mchezo wa leo KMC kwa kocha wake amezungumza kwamba japokuwa wameshuka daraja, haizuii wao kuwa bora na wachezaji kuwa bora. Kwa mchezo wa leo tunaonyesha mchezo wa kishindani na wenye tija juu yao.
Mbele ya Simba.
Sport Club.
Simba Libase.
Sport Club.
Simba ya Chama.
Sports Club.
Simba ya Oura.
Anset.
Simba ya Selemani Mwalimu.
Yeah.
Simba ya Mpanzu.
Hiyo hiyo.
Bushiri, save maneno yangu.
Ndio.
KMC akikoswa kufungwa goli chache, goli 5.
Goli 5.
Yes. Akionewa msamaha goli 4. Lakini atafungwa. Atadhalilishwa. Atafedheheshwa. Kwa hiyo ni swala la muda tu. Lakini sioni sababu, sioni dalili ya KMC kumzuia Simba. Ndio maana nikakwambia Simba ana njia nyepesi ya kwenda kuchukua ubingwa, isipokuwa njia yake imetawaliwa na watu.
Imetawaliwa na watu kivipi?
Hivi kwa mfano Simba ndio angekuwa anaongoza alama 2. Alafu anamaliza mchezo dhidi ya KMC. Ingekuwaje?
Tayari angeimbwa kama ni bingwa.
Kwa hiyo umeelewa kwamba Simba ana njia rahisi ya kwenda kuchukua bingwa, si ndio?
Kuchukua bingwa sio
sasa hivi, nisikilize Bushiri. Sasa hivi ukimfuata kiongozi wote wa Yanga mwenye uweledi wake mkubwa, ukimwambia unaonaje ubingwa, atakwambia ubingwa ni mgumu.
Ubingwa ni mgumu.
Ukimuuliza mechi unaionaje, atakwambia mechi ni ngumu. So mimi najua viongozi wa Yanga ni watu wa mpira, wanaoelewa mpira, hawawezi wakaondoa heshima ya JKT. Lakini leo muulize mtu KMC unaonaje? Kamchukue mtoto wa darasa la 5, muulize KMC unaonaje, atakwambia kibonde. KMC unaonaje, atakwambia wameshuka daraja. Kwa hiyo njia ya Simba kuchukua ubingwa ni nyepesi, isipokuwa njia yake imetawaliwa.
Young Africans ndio? Imetawaliwa na nani?
Imetawaliwa na Yanga kwa sababu hatima ya ubingwa wa Simba ipo kwa Yanga.
Mpaka wapoteze.
Yes. Sasa inawezekana?
Inaweza, ya Mungu mengi inawezekana.
Hivi Yanga kuna mtu anamwombea sasa hivi?
Kumwombea apoteze?
Eh.
Wapo wanaombea wapoteze, si watu wa Simba wanaombea.
Ngoja, Yanga anamwombea nani apoteze ile ya ubingwa?
Ah, Yanga. Yanga wanamwombea na JKT apoteze ile ya ubingwa.
Sio apoteze, amfunge.
Ndio kupoteza kwenyewe.
Simba anahitajika kushinda alafu afanyaje?
Yanga apoteze.
Inawezekana? Lakini bado tunaendelea kusema changamoto kubwa ya Simba msimu huu imeletwa kwa sababu viongozi wao sio waongeaji. Lakini pia waamuzi wamechangia kwa kiasi fulani kwenda kuinyonga Simba Sports Club. Leo ingekuwa ni mengine kabisa kama sheria 17 za mpira wa miguu zingefuatwa na waamuzi.
Kwa hawajafuata sheria 17 leo.
Kama zingefuatwa.
Ina maana hawajafuata.
Kama zingefuatwa. Zipo baadhi ya mechi waamuzi wa kufuata sheria. Mfano mzuri mechi ya Zanzibar, Bushiri. Kamati ya masaa 72 inalirejea watu ili walielewe. Sababu watu wamekazania wewe chawa tu. Watu walielewe kamati ya masaa 72 ilitoa statement kwamba goli alilofunga Selemani Mwalimu lilikuwa ni goli. Na hao waamuzi kupitia madhaifu yao tunawafungia.
Kwa wangepewa alama 3, si ndio? Si ndio Dosa, engo yako ndio?
Lakini hapo nimesema kama waamuzi wangetumia sheria 17 kwa usawa, leo ingekuwa story iko tofauti. Kwani Yanga kanyima ubingwa na nani? Simba kanyima ubingwa na nani?
Hamna, leo nyuma ubingwa.
Ni waamuzi.
Wajinyima wenyewe ubingwa.
Waamuzi tu no. Yaani kuna vitu ambavyo vya kuzungumza mbele za watu, watu wakuelewe unazungumzia nini kwenye football, sema.
Narudia tena kukwambia, adui wa Simba sio Yanga, adui wa Simba sio Azam, sio Namungo, sio Coast. Adui wa Simba ni waamuzi wa ligi.
Kula chuma iko. Kuna mchezo wa Azam FC dhidi ya Dodoma Jiji, Dossa, na pale ndipo kuna mwamba ambaye anaongoza kwa mabao hivi sasa, Faisal Salum Abdallah. Kwa namna ambavyo Azam wanacheza na Dodoma, ukitazama Faisal bado ana nafasi kubwa ya kuwania top scorer.
Faisal ni top scorer mpaka sasa. Labda useme kumaliza akiwa top scorer, lakini mpaka sasa ni top scorer. Dodoma wana approach ngumu sana wakicheza na Simba. Wanatoa mechi ngumu sana. Mechi ya kiushindani sana. Lakini Dodoma akicheza na timu nyingine inakuwa ni wa kawaida mno. Dodoma leo watafungwa na Faisal atafunga.
Dodoma atafunga
na Faisal atafunga.
Kwa mtazamo wako sasa?
Mimi kwa mtazamo wangu Dodoma leo atafungwa na Faisal atafunga.
La mwisho wewe unaenda uwanja gani leo? La mwisho unaenda uwanja gani?
Leo
ili tuwe wote, unaenda uwanja gani?
Mbona umeniuliza swali gumu hilo?
Hilo gumu?
Eh.
Nataka nijue ili mimi nijue najiposition vipi. Unaenda uwanja gani?
Kwani unataka kuzungumza na mimi baada ya mechi?
Eh, unaenda uwanja gani? Tukiwa uwanjani, sio kiolela, tukiwa uwanjani. Uwanja gani kukute? Niambie.
Uwanja kuna KMC afu kuna Meja Jenerali Isamuhyo.
Wapi tukutane leo tuje kuua? Baada ya mechi.
Baada ya mechi njoo KMC.
Nije?
KMC.
Ah, utakuwa KMC si ndio?
Njoo KMC.
Utakuwa KMC?
Njoo KMC.